Tunaenda straight up, tangazo limeruka. Kulikuwa na hivi karibuni na shughuli ya Kajala kuwa engaged na Harmonize, na ile shughuli ili take over town because of the history ya mahusiano yao.
Sure.
Yes, kwamba yule alienda akatoka akamtaka mtoto, ikaenda kulikuwa na police cases. I was pretty much involved in that as a journalist. And ikawa imeenda tena vijembe hapa na pale, ikawa imeenda Harmonize dated somebody else, and then ikarudi, he started to publicly apologize kwa Kajala to have her back. Love lead, wakaungana tena kuwa pamoja to the point ambayo I'm sure he was like, yeah, you know what, I am gonna put a ring on it.
Yeah.
Akamfanyia engagement party like that.
Kamfanya engagement, yeah.
It was out there, kila mtu aliona, and it was pretty amazing.
Yeah, classic.
Wewe yeah, ulivyoitwa pale ukaambiwa, bana sikiliza, this is what we really want for this. Kwanza how much walikulipa, lakini pia it was so emotional the moment when Kajala, mimi Kajala, she's my girl. So the moment alivyokuwa anafanyiwa surprise mtoto wake kutokea pale, it was really really emotional.
Yeah, that was touching.
Very very touching. Let's just talk about it, alafu tutaingia kwenye nyingine.
Okay. So, walinipa shilingi ngapi?
Yeah, tuanzia how much? Because it was big the way nilivyoona.
Yeah, of course it was big, it was big. Na unajua mimi huwaga natoaga service ya MC na mziki. Sawa, lakini pale sound ilikuwepo. Kwa hiyo sound ilikuwepo, kwa hiyo nilikuwa sina haja ya kuja na sound. Yeah, na kwa mfano kama hiyo 3.5 inakuwa ni MC na mziki.
Okay.
Sawa, na MC, mziki na DJ, so tunagawana hiyo hicho kidogo. Kwa hiyo kwa Harmonize, kwa sababu pia siku hiyo nilikuwa na kazi jioni, kwa sababu ilifanyika mchana, ilikuwa ni late lunch, unakumbuka eh?
Yeah, it was like lunch.
Yeah, kwa maana hiyo alivyokuja na ile proposal yake nikamwambia I'll be having a gig jioni. Kwa maana hiyo yeye akafanya mchana, akasema itakuwa mchana wala haitoingia kwenye ratiba yako. So I was like okay, budget ilikopo ni hii hapa, basi wala kopo na shida. Kwa hiyo mimi nilimcharge Harmonize kwa milioni 3. Yes, milioni 3 tu, na ilikuwa ni shughuli ya masaa hayo mawili sijui, sawa eh? Kwa sababu ile tulianza kama kwenye saa 12 hivi kasoro, tukaenda mpaka saa 1 mimi nikaondoka. Yani ile saa 1 kasoro mimi nikaondoka.
Okay.
Yes, alinipa milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
The moment he was putting a ring on it, Kajala alijua kama that day was a very special day for her.
Of course, what I can see, alikuwa anafahamu kwamba ni yeye pamoja na Harmonize wanakwenda kuzungumza na Watanzania labda na marafiki ambao watakopo pale, like they're back together, you see, like to make it official, sijui kwa sababu hao ni watu wakubwa, wana fan base kubwa na wengi walikuwa wanafuatilia whatever they had, unajua they've been through.
On public.
Kwa maana hiyo imefika time sasa wanakwenda publicly kuzungumza, ehe, na Harmonize akiwa ndo mwenyeji, si ndio? Kwa sababu yeye ndo anakiri kwamba alikosa na ameomba msamaha, amesamehewa. Kwa maana hiyo anataka
Which is pretty okay for a person to get a second chance.
of course, of course, yeah, of course, yeah, you all deserve second chances.
I believe in that. Yeah.
Kwa maana hiyo Harmonize alivyompa kwa hiyo mgeni wa Harmonize alikuwa ni Kajala, sawa eh? Na sisi wengine tumekuja pale kushuhudia lile jambo kwamba bwana, we officially back together. Kwa maana hiyo possibly Kajala alikopo anaweza akafahamu au hafahamu, kwa sababu hata ile tukio la kuengage ni kwamba tulikuwa tunapanga like how will I do it, sawa. Kwa hiyo ndo tulitengeneza like anatakiwa afanye speech, ambacho speech yake sasa baadaye ndo impelekee Kajala amjoin, then Kajala anavyomjoin ndo pale kuna kama ki aisle pale ukiona pale juu pande pale amwombe kama Kajala atakuwa yuko tayari kuspend the rest of her life with him.
So probably hakujua.
Probably hakujua, probably alijua.
No one knows.
So no one knows, yeah. But it was awesome. It was so emotional.
Very emotional.
Yeah.
Lovey dovey.